All those projects, as the president said yesterday, not a single contractor atatoka kwa site. Watakaa kwa site waendelee, sababu zile pesa zilikuwa zimekusanywa bado ziko, even as we fight in court na wale saboteurs ambao wanataka kusitisha mradi wa housing. And because this program, we said, sio tu ya manyumba. Program ya housing is not just about houses or housing. It is about jobs. It is about employment. It is about these young ladies who will graduate from high school, go to universities, become architects and engineers, and where they will find jobs. It is about those who are in our TVET institutions who will access job opportunities in manufacturing, in housing, and the manufacturing that will be driven by the housing agenda. Therefore, we want to plead with those of our colleagues who are critical of this program. Don't look at it from the simplistic view of just houses coming up. Look at the lives that are being impacted by this program. Look at the almost 130,000 men and women directly today employed in the housing projects here in Embu and across the country, including in Kibra and Homa Bay. Hata kwetu Kikuyu kuna manyumba zinajengwa na ni watu wameajiriwa. Hao watu 1,000 karibu na 130,000, ukiwaambia leo watoke kazi, ile uchumi ambayo tunajaribu na tunafanya bidii kufufua, tutakuwa tukiimaliza. We appreciate what the court has said, and I can't agree more with Justice Thande, Mugure Thande, that indeed the law has no mechanism of stopping the IEBC recruitment panel. But also in the same light, the law does not limit the time that that panel would take. And because we engaged in a bipartisan process through the national dialogue to change the law in the reconstitution of IEBC, we are very optimistic that when we resume parliament, we should be able to quickly adopt the report in a bipartisan manner and be able to enact a new law that will guide the process for recruitment of IEBC, so that the new commission that will be recruited under whichever model that Parliament will agree on, will be able to recruit commissioners and be able to do even delimitation of boundaries and conduct by-elections in the constituencies that are yet to be represented in Parliament, like Banisa.
Hii mambo ya housing tunawaunga mkono. Hii mambo ya matibabu, mambo ya health ambayo mipango wako nazo. Kila mtu ana haki ya kutibiwa ya kwenda hospitali nzuri ili apate matibabu. Tunaunga mkono na tuko na wao, na tunaamini kwamba mipango yao ni mzuri, lakini lazima tuwapatie muda. Lazima tuwapatie muda. Awalikuta mambo ni magumu, wanaendelea kupambana, na tunajua mbele yetu iko sawa tukiendelea kuwashikilia.
Mimi nauliza wale watu wanapinga huo mpango, wanataka wale kina mama na vijana ambao wamepata kazi huko waende wapi? Watawapa kazi wao wenyewe? Na mradi huu rais ameufanya manake anafikiria juu ya kesho ya watu wa Kenya, manake anataka apange vijana wetu, kina mama wetu. Na hapa Embu najua pia kuna mpango wa affordable housing ambao unaendelea. Ukienda pale utakuta ya kwamba kuna kina mama wanapata pesa pale ya kupeleka watoto shule, wanapata pesa ya kulisha familia zao, na kuna vijana pia wanaweza kujikimu kimaisha pale. Kwa hivyo hayo maneno, maanake nyinyi mlisupport serikali. We walk this journey together. Na I have also seen kuna sijui mtu alipeleka sijui petition sijui ya kutoa Chief Justice wetu Martha Koome. Wajua sisi tunampenda Martha Koome na jaji mkuu anafanya kazi yake, awache afanye kazi yake, manake mimi ni wakili and I respect the institution of the judiciary and the independence of the judiciary. Na maneno ya ile order ambayo imefanywa na Lady Justice Mugweru, tukirudi kule bunge session, manake tunarudi tarehe 13, tutahakikisha kwamba NADCO report is prioritized ili tuweze kufanyia watu wa Kenya kazi.
Sasa mimi nikuwe.
University, we encourage you, you read very hard. Read and pass the exam. In fact, what he is doing when he assists you, no bit okay. University of Embu, those who have been following the news, is one. I tell you, feel welcome, and University of Embu is yours. Akuranu ndwavota kunyita C plus and above.
Heshima siku ya leo, tupigie makofi tafadhali. Naweza kuonyeshwa jinsi ya kuweza kuendesha hili gari. Wana furaha nyingi. Kumbuka vile vile tunao zimeweza kuwekwa wakfu na za kutumika
Now, without telling you the opportunities here. One, like when you come to University of Embu, like you see, government is supporting those so much. So we really welcome.
Kuchagua mama kaunti. Kumbuka pale awali viongozi wote ambao wameweza kuhudhuria sherehe za siku ya leo wameweza kukubaliana kwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Basi kwa heshima na unyenyekevu.
The other one is Queen Among these people here is really brings also hope, because you are giving hope.
Road for Kirinyaga, DCC, Abangao.
Mnajua hawa ni watu wanajuana na pesa sana. Mtu akijuana na pesa maneno ya hata mimi nataka kurudi shule na ni hapa ndo mengine.